Penda mtu ajipende pia. Usikae mahala umetia huruma mpaka da. Hii shati ni lile lile, nasema bana najua mshahara wenyewe huu. Na mimi huwa nawaambiaga watu wanasema utani, lakini nawaambia ni kweli, watumishi wengi. Sasa mimi yani maneno yangu haya bana. Maneno yangu haya magumu sana, mimi sijui itakuwaje. Watu wanasema jamaa bana maneno. Watumishi wengi ukiona amevaa vibaya jua ni mwizi. Yaani ukimwona mtumishi amevaa vibaya au anatembelea gari ya kinyonge, jua ni mwizi, anapambana asijulikane. Tumeelewana vizuri eh? Yaani nirudie tena kwa sababu naona ukimya wenu unanisaidia. Yaani ukimwona mtumishi dressing code yake haieleweki, mpaka nafika kipindi sio nini, jua tu huyo sio kwamba hajui anachokifanya, anakuchanganya changanya, umuone kama vile anatumikia, unajua mshahara huu na nini na nini, lakini jua ni mpigaji mzuri, ila hataki umtambue. Yaani camouflage yake ni dressing code, aonekane amevaa kama mwananchi wa kawaida. Camouflage yake ni usafiri alionao, anataka aonekane ni mtu wa hali ya chini, lakini ni mwizi. Na ndio maana wengi huwa tunaficha mali zetu kwenye majina ya watu wengine, alafu tunatapeliwa huko huko. Kwa sababu na wao wanajua umeficha. Kwa hiyo huna ujasiri wa kutokea hadharani kusema hiyo ni mali ya kwako. Unashangaa kuna mtu mmoja alikuwa anajenga nyumba akawa anatumia picha ya mtu mwingine. Yaani imefikia hivi, imefikia hivi, imefikia hivi, imefika kwenye lenta. Sasa tumekaribia kupaua, siku anaenda kutembelea, kuna mawe tu pale. Kwa hiyo askari wa mkoa wa Arusha, ukiwa unataka kujenga nyumba, njoo nikusaidie ramani. Mimi mwenyewe ni mtaalamu wa kudesign. Usijenge nyumba iliyotiatia huruma. Na msifanye kazi unaogopa kuishi na familia yako kama vile nikifanya hivi unajua nitahojiwa. Ili mradi ni hela yako na ni haki yako, kwani usifurahie hayo maisha? Kama unapata hela nje ya utaratibu na hazieleweki, hofu ni sehemu ya maisha yako. Lakini ningetamani nione mnakaa vizuri. Weekend moja moja toka na familia yako, angalau wapate nafasi ya kukaa na baba nao watoto wafurahie. Sasa wewe kuta huko kituo cha polisi, hujali hata familia yako. Kwani umekuja peke yako tu hii duniani? Kuna watu hata ukipata safari hutaki kutoka, yaani unahisi kama kuna mtu akija kukaimu sio nafasi ataibeba. Hapana bana. Ifike hatua na wewe uthamini familia. Bana, mtu asiyethamini wa nyumbani kwake, hakika hata huku kwingine atatupiga tu porojo, hawezi kufanya nini kwa thamini. Kwa hiyo ningeomba sana, ni la mwisho lakini kwangu la muhimu sana, ya kwamba sisi tuwe mfano. Kama ni baba uwe baba bora. Yaani ifike kipindi mtoto wako aseme kwamba na mimi natamani nikikua niwe kama nani? Kama baba. Kama ni mama ni askari, mtoto afike hatua aseme naam mama, wewe ni mfano bora. Kwamba unafanya majukumu yako ya kiaskari, lakini pia majukumu yako kama baba mwenye familia, kama mama mwenye familia haiwezi kuwa compromised. Ifike hatua ukipewa kati ya nafasi yako na familia, ukiviweka chagua, au unachagua familia. Haya maneno hamwezi kuyapata, lakini nimewaambia ukweli. Blaza, utaondoka kwenye OCS hapo, utaondoka kwenye OCD, utaondoka wewe kwenye RPC wako, utarudi nyumbani kwa watoto wako. Hatutakusalimia wala hatutakujali. Sasa ndio wakati watoto wanasema, mshua anaona kama vile, hasa kwenye dunia ya sasa ya utandawazi, kila mtu mpiga picha. Inakuja picha hapo watu wanasema ndio huyu fulani. Sasa unaweza kukaa hivi ukahisi kama hawakujui. Yaani kama afu tabia haya mambo wanakaa kama hawajui kilichoendelea. Mnakutana vipi? Ah, jambo fande. Ah, safi. Sasa cheki hapo jikausha. Yaani unaanza kunong'ona wenzako kama vile hawajui. Na una act kama vile hujui kama wanajua. Sasa watoto watambuane. Nasema hivyo nafahamu kwa sababu mimi nimehudhuria hata kwenye misiba mingi ya askari. Mnaanza kukuta kuna baadhi ya migogoro inaanza kuibuka hata kabla hamjafanya nini? Hamjazika. Sasa sio jambo jema. Na hili ninalosema mimi baba yangu ni askari mstaafu, lakini wa jeshi la wananchi. Na wakati tunakaa Milambo Barracks pale Tabora, Na mkuu wa kikosi alistaafu. Alipostaafu kumbe kwao hawajajenga. Zamani jeshi, kila kitu ni jeshi. Mimi nakumbuka nimekuwa nyumbani tunalala godoro la jeshi, kitanda cha jeshi, neti ya jeshi, blanketi neti ni jeshi, musti mule ni wa jeshi, vyombo pale nyumbani. Alafu kipindi hicho tulikuwa tunagawiwa mikate na nyama na maharage. Kwa hiyo unalala jeshi, unakula jeshi, uko kwenye kota za jeshi. Kwa hiyo unakoroma jeshi. Sasa yule brigedia akastaafu, anarudi kwao hajajenga. Ikabidi kwa mama mkwe ndio kuna ahueni. Hakukaa muda mrefu. Utavumilia kweli kwenda kukaa ukweni? Tuambizane tu kweli, yani kweli. Ukweli utavumilia? Wiki ya kwanza mama anasema, ndio hivyo maisha na nini. Wiki ya pili unaanza kukumbuka alikuwa anakuja nyumbani kwako, uko busy na kazi, huwajali. Sasa hivi majeshi yameadvance. Yaani unaona kabisa askari wanatamani kuwa na nyumba, wanatamani kuwa na biashara kidogo ya kumuingizia kipato cha kuongeza, anatamani kusomesha mtoto wake. Na jeshi la wananchi ukitoa ile miaka ya 80 na 90 ile limepiga hatua kubwa sana. Piga hatua kubwa sana kwa sababu baba nakumbuka alitoka kwenye vita Uganda. Walipokuja kurudi ndo kipindi hicho sasa wanaanza kujifunza na elimu ya uraiani. Mama Kabaka huyu ambaye alikuwa mwenyekiti wa UWT Taifa wakati huo ndio alikuwa naye aliletwa pale Milambo kama sehemu ya mwalimu. Kwa hiyo baba na Mama Kabaka wamefanya kazi. Yeye Mama Kabaka akitoka kwenye serikalini lakini upande wa walimu, baba akitoka jeshini kwenye upande wa askari waliotoka vitani. Sasa hivi wamepiga hatua, yani askari wana maisha mazuri, kuna mikopo, kuna nini. Hasa hali hiyo itupelekee na sisi kuboresha maisha yetu ya familia zetu. Yaani ni muhimu mno ndugu zanguni. Mimi kama sehemu ya kiongozi wenu ningetamani kuwaona mnaishi vizuri, lakini kwa pesa isiyokuwa na dhuluma. Nimesema huko mwanzoni huko, pesa ya dhuluma unapanda mbegu mbaya ambapo mwisho wa siku unajikuta hata ukianzisha biashara haikui kwa sababu hela yenyewe ni ya nini? Ni ya dhuluma. Baada ya kusema hayo kwa kirefu sana, nimekula muda wenu mwingi, lakini nitamani tu angalau nijieleze mnifahamu. Na tabia zangu tatu nimesema jana, juzi, nitazisema tena na kwenu. Mimi napenda ukweli.